A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma assalatu wassalamu ala sayyidina nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih: Subhana alladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Siku ya Quds. Tumefikia katika mwaka huu wa mwaka wa 2021, tumeingia katika mwezi wa Ramadhani na siku ya Quds ndiyo hii. Quds ina umuhimu gani? Kwa nini tunazungumzia kuhusu Quds? Kwa nini watu wanatoka katika matembezi na kufanya maandamano kutetea Quds? Siku ya Quds ina umuhimu gani? Imam Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliomba Waislamu ya kwamba wawe wakikumbuka siku hii na wakitoka na kutetea siku ya Quds. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ndugu zetu wa Palestina wamedhulumiwa na wamenyang'anywa ardhi yao ambayo wamekuwa wakiishi kwa muda wa miaka mingi. Quds kwa Uislamu na kwa Waislamu ina umuhimu gani? Mwanzo tukirudi kwenye asili ya neno Quds, Quds yani ni sehemu takatifu iliyotakasika, na ndio sababu ikaitwa Maqdis, Baitul Maqdis, au nyumba iliyotakasika au ardhi au sehemu iliyotakasika. Hilo ndio jina lake. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ikiitwa jina gani? Siku za nyuma waliokuwa wakiishi sehemu ile walikuwa ni watu wenye asili ya Waarabu. Waliokuja kuishi pale mwanzo walikuwa ni watu wanaotokana na kabila la Yabus. Yabus ambao asili yao wanatokana na kabila la Wakanani. Wakanani walikuwa ni watu ambao walikuwa kabla ya Nabii Ibrahim walikuja wakawa wanaishi sehemu hii ya nini, ya bara ya Quds. Walikuwa wametoka katika bara ya Arabu, yani Saudia kwa sasa hivi, na walipokuja wakawa wanaishi pale. Kwa hivyo hawa ndio walikuwa watu wa kwanza na wala sio Wayahudi. Wayahudi walikuja kuishi pale au walipatikana sehemu ile baada ya miaka mingi baada ya Nabii Ibrahim. Ama hawa ambao ni Yabus walikuja pale miaka 4000 kabla ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa kwa hivyo ile sehemu ni sehemu yao, walikuwa wakiishi pale na sio sehemu kama tukiangalia, hao ndio walikuwa waanzilishi wa sehemu ile. Ama kwa umuhimu wa sehemu ile kwa upande wa kidini, ni sehemu ambayo kwa Waislamu ina umuhimu sana na inanasibika kwa Waislamu. Mwanzo kabisa, Quds ni sehemu ya mitume, ni ardhi ambayo mitume Nabii Ibrahim, Nabii Ishaq, Nabii Isa, Nabii Ismail waliishi na wamezikwa wengine katika hao wamezikwa kama Ishaq na Ibrahim wamezikwa katika sehemu ile, na Yaqub wamezikwa katika ile sehemu. Kwa hivyo ni sehemu ambayo wameishi, bali tunakuta ya kwamba ni sehemu ambayo hakuna, ukiangalia hata kama vile wanavyosema baadhi yao, kama vile Muqatil ibni nini anasema ya kwamba Muqatil ibni Suleiman ambaye alikuwa ni katika masahaba anasema ya kwamba kufatana ni kwamba sehemu hiyo imesujudiwa ama imefanyiwa ibada, hakuna hata shibiri moja ambayo haijafanyiwa ibada na mitume, na ni sehemu ambayo malaika walikuwa wakipita na ni sehemu takatifu. Na tukienda pia kitu cha pili katika umuhimu wake ni kwamba hii ni mji ambao au sehemu ambayo mtume alipoenda Isra na Mi'raj alipitia pale na aliswali, kama vile aya ambayo tumesoma mwanzo, aliswali pamoja na mitume wote Mitume wote Mwenyezi Mungu aliwakusanya pale na mtume akawa ameswalisha wote wakawa nyuma yake. Kwa hivyo ni sehemu ambayo ni ina uhusiano na Uislamu na ni sehemu ambayo ni muhimu kwa Uislamu. Jambo jingine pia ni sehemu ambayo ina utukufu ya kwamba ni haram, yani sehemu ambayo ni takatifu, ni haram ya tatu baada ya haram ya nini? Ya Madina na Maka, na hii ndiyo haram ya tatu. Bali zaidi ya hapo pia ndiyo ilikuwa ni kibla cha Waislamu cha kwanza, yani kabla ya Maka kuwa au Kaaba kuwa ndiyo kibla, basi hii ndio ilikuwa ni kibla cha kwanza Waislamu walikuwa wakielekea. Kwa hivyo ina umuhimu na ina uhusiano na Uislamu, na hii ndiyo miongoni mwa mambo ambayo muhimu. Kitu pia kingine pia katika tukiangalia umuhimu wake katika Uislamu, katika dini, ni kwamba kuna mahali pa makamu Nabii Ibrahim, ambayo hii sehemu ndiyo iko kwenye mlima wa Sahyun. Hii pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya sehemu ile ambayo inakuwa ni sehemu pia ni tukufu kwa Waislamu. Na pia bado kuna sehemu ukuta ambao unaitwa Haitul Burak, mahali ambapo nani huyu mnyama mtukufu ambaye alikuwa akiitwa nini? Burak, huyu kiumbe mtukufu Al-Burak ambaye alimbeba mtume kutoka nini nyumbani kwake na kumpeleka mpaka kwenye bingu na binguni na kufika katika sehemu nini, katika Mi'raj na Isra. Yeye ndio alikuwa kifuna. Mtume alipokuwa akishuka alifunga kamba yake sehemu hiyo kwenye ukuta huo unaitwa Haitul Burak, na hii ni katika nini athari na nini mirathi ya Kiislamu. Hii sehemu ina utukufu huo. Tukirudi kwenye asili ya jambo hii sehemu, ni kwamba watu hawa Mayahudi bali ambao wanajiita Mazayuni walianzisha harakati ya kujaribu kuwakusanya wana wa Kiisraeli wote, wakatafuta nchi ambayo wataweza kuwakusanya kwa sababu walikuwa wametapakaa ulimwenguni. Wakataka mpango ulikuwa ni kwamba wapelekwa Uganda na sehemu nyinginezo ambazo walitaka kuwapeleka, lakini mwishowe walikuja wakaamua kuwapeleka na kuchukua sehemu hii. Kwa hivyo si sehemu ambayo ilikuwa ni yao asili na haina miaka mingi tangu walipochukua, lakini walikuja na wakawanyang'anya watu wake ardhi yao na kuwatawanya na kuchukua ardhi zao kwa kununua, kwa kuwahadaa na kutumia mabavu na kuwaua na kuwatenganisha na ardhi yao. Sasa Wafilistina waliobaki wamenyang'anywa na wamebaki sehemu kidogo sana ambayo iliyobaki, na walioko wengi wametolewa, wako nchi ya Syria, wengine wako sehemu zingine Misri na kwingineko, wametawanyika ulimwenguni, hawana ardhi yao. Siku ya Quds ni siku ya kutetea haki za hawa Wafilistina warudishio ardhi yao, bali tunasema ya kwamba Al-Qudsu aqrab, na huu ndio msemo wa mwaka huu ya kwamba Quds iko karibu na itawarudia watu wao. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.